Nashauri kina mama wengine wajane, najua Tanga wako wajane wengi sana, wako majumbani, wengine hawajui, wengine wanajua maskini. Lakini mimi nashauri kina mama wajane, hata kama vikiwa vikundi 100 Tanga, ni heri, kwa sababu inabidi tuige mfano wa hawa kina mama wajane wanaojiita Tanga City Widow Group. Tuige mfano wao kwa wale wote ambao watasikia au kuona kwenye Tanga Television. Waige mfano huo, wajikusanye kina mama, waunde vikundi, wafuatilie masharti ya vikundi, kama ni kwenda kujisajili wakajisajili, mambo mengine yatafuata.
Lengo na madhumuni ya kukutana siku hii ya leo, kwanza tumeichagua siku hii kama siku Mother's Day. Sisi wote hapa ni wamama. Hmm? Kwa hiyo ndio maana tumekutana siku hii ili tuyafanye yote mawili kwa wakati mmoja. Wakati huo huo Mother's Day, wakati huo huo tunapongezana wajane kwa kuweza kukubali kukaa tangu hapo mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi chama hiki kimeshindikana kukisajili. Eh? Kimeshindikana kusajiliwa. Tumejitahidi sana kutafuta mbinu zozote zile jinsi ya kusajili huku kwenye halmashauri, lakini tunawekewa mikwamo, mikwamo ambayo haina maana yoyote. Sisi tumesajili chama hiki BRELA, tuna account bank, kila chochote tunachokipata sisi tunakiingiza benki, eh? Na hapa tulipo tuna ni watu wazima, lakini tuna wahasibu humu ndani, tuna watu ambao wameenda shule tunaelewa, eh? Lakini sasa tukifika mahali tunakwenda sasa tunatafuta usajili wa huku jiji ili angalau tuweze kupata na sisi ile misaada ya halmashauri. Tunafika kweli tunakwamishwa. Sisi wakina mama wajane wa jiji la Tanga tumeshindwa kabisa kupewa unani hii usajili. Simple, hatujui ni kitu gani, eh? Hatujui ni kitu gani ambacho kinazuia.
Leo tumekutana hapa rasmi Mother's Day kugawana faida zetu ambazo tumezipata, na leo tumekuja kufurahi kwa pamoja, maanake hatujakutana kama hivi tukasema leo Mother's Day tukutane, tufurahi, tupeane faida ambazo tumeweka kwenye kikundi chetu. Sisi tunakaribisha pia wajane wenzetu wanaweza kuja kujiunga pamoja na sisi, au pia wanaweza na wao wakajiendeleza kwa kufungua kikundi chao. Sisi tumejitahidi, tumefungua kikundi chetu na tuko pamoja, na mpaka dakika hii tuko 25 na tunaendelea vizuri sana.